Hello everybody, nimewamisi, nimewamisi sana. I want to address something which is very crucial. Naamini kila mmoja kwenye maisha ya kila siku ana imani yake katika dini. In Tanzania, ndani ya Tanzania hii tuna Wakristo na Waislamu. Na katika Ukristo kuna madhehebu mengi, katika Uislamu kuna madhehebu mengi. Sawa. Nachotaka kukiaddress leo ni hiki kwamba sisi Wakristo pia tumetapanyika sana kwenye madhehebu mbalimbali. Lakini kila mtu ana dhehebu lake. Tunaamini kuna Anglican, tuna nini hawa Wasabato, mimi hapa, mimi I used to be a Catholic Roman, nimezaliwa huko, nimekulia huko, lakini nimeolewa na Mluteri, nimekuwa Mluteri. Okay? Lakini pia hapo in between wakati najitafuta kwenye maisha nilikuwa nasali Assemblies of God. Sawa. Yote hiyo, lakini kwa sisi wa Kristo na believe it's one Bible, yani Biblia moja. Guys, nimekutana na kitu cha ajabu sana mtandaoni. It was just pissing me off as a Christian. Umenielewa, eh? For somebody to speak a big, I don't know ni nani, ni reverend. Eh? Is it a pastor kuongelea kwamba who are you to come nini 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 to sit in the table sijui nini nini. Nili comment of course to the one of the big page, but I need to talk about it to the most wachungaji na mapasta. Sawa jamani, tunachokijua sisi wa Kristo, mbele ya madhabahu ya Bwana kuna utakatifu, mbele ya madhabahu ya Bwana kuna humbleness. Sisi tunapeleka imani yetu and our soul, si ndio? Lakini tunaamini mbele ya madhabahu ya Bwana kuna utakatifu, kuna upendo, kuna courage, kuna a lot of things. Ukimwona mtu mbele ya madhabahu ya Bwana anakebei, anakejeli, analeta dharau, ni vitu ambavyo mimi kama nimekuwa toka mtoto nikiwa Mkristo vinanishusha na kuni piss off. Umeelewa? Kuona kwamba bora niendelee kusimama na hizo madini moja moja. Naongelea Ukatoliki, naongelea Uruteli kuliko madhehebu ya watu binafsi. Kwa sababu madhehebu ya watu binafsi they are so selfish. Sawa? Wanatuaminisha vitu vyao, they become rich from our offering. Sawa, they might have multi-source business. Lakini maybe capital imetokea huko kwenye dini. Then later you kejeli us. You unadharau, una nini? Guys, it's not good. Mimi nilichojifunza mbele ya madhabahu ya Bwana, we humble ourselves before our Lord. We humble ourselves before our Lord. Tunapiga magoti, tunalia, tunasali, tunaabudu, tuna praise. Eh? Lakini sio sehemu ya kuambiwa kwamba wewe you cannot sit with me on the same. Who are you? Who are you? What do you have? What the level of education do you have? I don't talk to such peoples. I'm talking with generals. Listen. Pastor, listen, pastor. I'm sorry. If unaamini hilo dhehebu, I'm sorry. Hivi, Yesu alikwenda kukaa kwenye karamu, akala karamu na wakina nani? Nani alienda kumfuta Yesu miguu kama sio malaya? Na akamfuta miguu na machozi yake na nywele zake, na akamwambia je nini? Akamwambia hivi, nimekaa hapa, hakuna mtu aliyekuja kuniosha miguu yangu zaidi ya nani? Zaidi ya huyu mama malaya ambaye ameniosha na amenipaka mafuta kwa nywele zake, na kwa jinsi hii sawa amesamehewa dhambi zake. Jamani, sikiliza, ukiongelea kanisa Catholic where I've been raised, mimi Resty Bura, kwanza ni taasisi kubwa sana duniani. Pili, nenda pale Mbezi Beach, anzia Kawe kwenda Mbezi Beach, kuna makanisa 4 ya Catholic. Inamaanisha nini? What does it mean? Inamaanisha missionary ya kutangaza neno la Mungu ni kubwa, na sadaka inaenda kujenga nyumba za Mungu. Sijui umenielewa? Kanisa Katoliki lina mizizi.
Sisi tunakimbia to seek for what you want. Kitu gani kinaponya our souls? Kitu gani kinaongea na mioyo yetu at the moment? Ndio tunachokitafuta sisi generation ya sasa. Okay, nashuka. Nenda Mbezi Beach, hapa juu kuna kanisa Katoliki. Sawa, hapa Tanki Bovu. Shuka upande ule kama unaenda sijui nani Rainbow, kuna kanisa Katoliki. Shuka upande wa Shoppers kuna kanisa Katoliki. Sawa, shuka eneo moja linakuja na makanisa. Umishonari ni mkubwa. Watu wanajenga nyumba za Mungu kuliko kujilimbikizia pesa kwenye mifuko yao. Guys, nenda kanisani, sali, omba maombi yako, kanisa limepoa, unataka kusikiza mahubiri. People gonna study theology and give you what you want and provoke you at the end of the day. Wewe umeelewa? Wewe ndio unayewapa hela na wewe utatukanwa. Mimi wakati nimetoka kwenye Ukatoliki nilienda kusali kanisa moja. La naniu, la is it TAG? Among, sitaki kulitaja. Wengine mnajua. Lakini lile kanisa mimi nilifukuzwa. Umeshawahi kuona mtu anafukuzwa kanisani? Eti hivi hatutambui ndoa yako. Na nimeona na Mkristo, it's because mimi si hatutambui ndoa yako. Hutambui ndoa yangu? Are you God? Are you giving the man to marry me? Are you God? Kwa nini mnatuita mbele ya madhabahu ya Bwana mkituambia hivi tunawaombea mpate waume? Did you talk about tupate waume ambao ni wa TAG? Au tupate waume wenye dhehebu hilo? I'm sorry, nadhani nisitaje madhehebu. Tuliambiwa hivyo, mlituombea tupate waume. Tupate waume, mnasema hatuko madhehebu nayo. Hatuko madhehebu nayo. Basi hata angekuwa Muslim ni Christian tunatufukuza. Mimi nilifukuzwa kanisani mwaka 2008. Sawa, kanisa ambalo nilianza kulisali when 2011, 2010, 11 nilifukuzwa. I mean 2018 nilifukuzwa, nilianza kusali 2010. 8 years later. Sijui. Hatutambui ndoa yako. Tangazeni basi kwenye kanisa ili watu tubwage kama ndoa zenu ni za hivi na hivi. Kwa nini mtoe? Kwa nini mwe mna double standard because Resty na jina kubwa? Stop criticizing. Walokole wanajifanyaga ni wasafi wa moyo. Walokole wao ndio wanajua. Walokole walinifukuza nakwambia, na ndio nilikuwa nimetoka kuolewa. Sawa, ni nini? Hautambui ndoa yangu. Really? How can you dare? Are you God? Haya, tuache nayo. Kanisa lilikuwa linaongelea positions. Nimesali mimi KKT hapo kutoka 2018 baada ya kufukuzwa hilo kanisa. Mume wangu akasema sikiza, tusichanganye watoto, twende dhehebu langu. Mume wangu mimi ni Mluteri KKT. 2018, 19, 20, 21 mpaka leo. Okay? Sijawahi kusikia cheo cha mtu kinatamkwa kanisani. Sijawahi. I can justify. Sijawahi kusikia cheo. Sisi tunavyoenda hapa tunasikia mchungaji Mbiso, mchungaji kiongozi. Sawa? Ndio tunasikia. Lile kanisa lilotoka previous. Leo jaji fulani fulani atahubiri. Leo sijui nani mkurugenzi wa TANESCO ataongea, atahubiri. Leo mkuu wa usalama TIS. Come on man. When we go to the Lord, we don't want to know your position. Hatuhitaji. Kwenda zako na position yako. Utawatia nini moyo watu wasiokuwa na position? Wako to seek for the Lord. Kasema kanisa. Mbona linataja sana vyeo? Wanataja sana vyeo. Umeolewa na nani? Mwanasheria. Anafanya chemba gani? Wewe inakuhusu nini? Nimeenda KKKT Mbezi Beach. Sijawahi kusikia position. Sijawahi sikia kumfatafata muumini nyuma hapo kumjua maisha yake yanaendaje. Sijawahi. Na sadaka tunatoa. Sijui kama kuna KKKT inatoa sadaka kama Mbezi Beach milioni 60 kwa wiki. Ibada za Jumapili milioni 70. Na hatuna mbamba. Na hatuna kujimwamba fai. Yaani sisi ni watu wa tunaongea na Mungu, tunasali, tuna dedicate maisha yako, tuna go. Eti wewe unakuja kusema eti who are you to sit me to the table? But Yesu alikaa hadi na malaya. Yesu alikaa na watu ambao hawajui, hawa watu wa kawaida. Ndio maana unaambiwa Mfalme Suleiman kabla ya chochote kwenye maisha aliomba busara, aliomba hekima.
Leo nimesema niongee. Nyie watu waiteni wachungaji hapa, waiteni mapasta hapa, tuwaelekeze. Nyie sio watakatifu sana. Nyie sio kwamba ni watu wasafi wa roho sana. Nyie ni binadamu kama sisi. I called my husband. It was just a new word. Kwa sababu ilikuwa ni mwaka 2017. Okay? Alikuwa darasani akatokea. Nikamwambia hivi, unajua nimefukuzwa kanisani? Akasema what? Nikamwambia unajua nimefukuzwa kanisani. Akaanza nilipata period ya ghafla. Period ilinianguka. Akaniambia sikiliza, natoka darasani, niko kwenye sessions. Akaniambia hivi, Biblia inasema yaacheni magugu na ngano, bwana shamba akija atayatapanya. Sawa, wewe ni Mungu. Wewe ni Mungu mpaka utukague sisi utuambie sisi hatujaolewa na wa dhehebu lako. Wewe ni Mungu. Kwa nini ukituita mbele ya madhabahu yako ukituombea kuhusu kuolewa wakati sisi mabinti ututajie wanaume wa kutoa? Alafu baadaye unakuja kutujudge. Wewe ni Mungu. Mwache Mungu aje. Yesu alipopaa alisema hivi, wewe ndio Petro, na juu ya mwamba huu nitaijenga kanisa langu, na wala milango ya kuzimu haitoishinda. Wewe ndio Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitolishinda. Yesu alinuia to build the church on the rock, kwamba milango ya kuzimu haitoitikisa kanisa la Bwana. Wewe ni nani uje kutuelekeza? Sisi tunajua neno la Mungu. Sisi we bow down before the Lord. Stop talking about positions kanisani. Stop. Wewe kama ni judge, cheo chako kitamkwe mahakamani. Kama wewe ni judge, cheo chako kitamkwe mahakamani. Kama wewe ni director CRDB, sijui NMB, sijui nani, board of directors, kitamkwe ofisini kwako, not in front of the altar of God. Kinatusaidia nini zaidi ya kugawanya watu na kuwafanya wanyonge? Nenda pale kwa Mamposa Jumapili, watu waliotoka wameshika yale maji ni watu wa kawaida. Ni watu wasio, wengine wametoka mavijijini huko. Wewe unakuja kusema who are you? Kwani matajiri wanatoa sadaka kivyo? Una expect tajiri aje kukupa wewe? Tajiri ataenda pale anapopataka, sio kwa sababu ya ushawishi wako, sio kwa sababu ya mahubiri yako. Ndio maana Mbezi Beach kuna matajiri wanatoa 60, 70 pa Sunday. Wewe unapata milioni 70 kwa Jumapili moja wewe? Taasisi zile hazimconvince tajiri kwenda. Wanaokuja ni hao watu wa kawaida. And then don't new. Usiongelee watu wa kawaida kabisa, ni sisi tunaotoa. Ni hao hao wa chini, wauza nyanya, wauza nini, ndio hao believers wako. Guys, makanisa yamekuwa mengi. Apa, pa, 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 pa. Apa, pa, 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 pa. Wasafi wa roho, judges of the world. Yule anakunywa pombe, yule sijui nini. Wewe, kwani nikinywa pombe kuna shida gani kama silewi? Ndio imani yangu inaniambia. Hasa kama nikija kanisani ili unisaidie wewe nisinywe, wewe tena unaanza kuniambia mimi ni mnaniu. Can you sit me with the same table? So what can I do now? I left. Nitaondoka sababu umeshani nini? Msijifanye nini ni wasafi wa roho. I don't get it. Maisha yangu hayaendeshwi na sadaka. Wewe, maybe yes, you have big business. I understand. But ni hivi, maybe source capital imetokea wapi? Capital ndo makusanyo yalianza, afu ndo maybe ukaenda ukazalisha huko. Usitukane watu. Be humble. Wewe kama ni pastor, wewe kama ni mchungaji, when you in front of the altar of God, uko kwenye madhabahu ya Bwana, usitukane watu kwa vile tu una compassion ndani yako ya kupendwa, sio watu wamekukubali. Nisikilize, kuna denial. Kuna vitu vinakuja unakuwa denied in life. Kuna downfall. Kuna downfall. Leo nimesema niongee jamani. Mimi Resty Bura, unitoe makanisa yangu Catholic OKKT. One Bible, one Biblia. Nitaisoma, nitamheshimu Mungu, nitatoa sadaka, nitatoa fungu la 10, nitasali. Hivi kwani guys, Bwana Mungu wa majeshi, shusha mioto yako iwashike watu katika jina la Yesu. That is make you to be a clean person.
That make you to be a best Christian more than us? Eh? Sakarabasia, sakarabosaya. Mguse mpe utajiri. Oh, you want to hear what they want to say. And these are mind games. These are mind games to the people. Ndio mnakuja kutukana kama mambwa koko. Nafungua comment. Wewe sasa kama unaona kama Resty ameongea tofauti, it's okay. It's okay. We, nimefungua comment. Eh? In front of the altar of God. Eh? Nimefungua comment Jachi Eliud Hai, Interior by Sabra Hai. Kudadadeki. Eh? In front of the altar of God. Unasema nini? Be humble. Be humble. Wewe kama ni mchungaji, be humble. Eh? Wachungaji wako humble. Madhabahu ya Bwana sio madhabahu ya utawala to the provocation to the people. Eh? Madhabahu ya Bwana ni matakatifu. Yanatupeleka pale tukajitakase. Yanatupeleka pale akatufunze. Yanatupeleka pale akatufanye tuache dhambi. Yanatupeleka pale tusimame imara kwenye vitu tunavyovifanya. Eh? Why do you come here provoke us? Because tunaonekana kama ni watu wanyonge. You don't drive a car, you drive a machine. We drive cars majority. Mimi naendesha ma Toyota tu. I don't have money for a machine. I have money for Toyota. So why you mock me to drive the new that a normal car by just a word inatoka mdomoni mwako? Neno lako moja linaweza likani put down. Neno lako moja linaweza likanizoofisha. Eh? Sio, unanielewa? Juma Lokolo umeingia. Eh? Neno lako moja linaweza likanitwanja mstari. I'm a good Christian. I'm a believer of God. Eh? Usiniambie mimi sina gari na eti sina mashine, ndiyo nina gari. Eh? Kitu gani mnapata vitu vidogo vidogo tu? Eh? Vitu gani mnapata tu vitu vidogo vidogo tu vinawapagawisha, unapata kichwa. Kwamba una followers, kwamba una nini? No way bwana, mtumishi wa Mungu unatukosea. Mtumishi wa Mungu, sisi ni watoto wa mimi ni mtoto wa Kikristo, nimesali Kawe Catholic toka mdogo na najua kusali. Pale Kawe nimekulia, nimefundishwa dini, nimesoma nini inaitwa, nimekuwa nimedansi kanisani, nimehudumia. Jamani, nimekuwa ushering kanisani. Jamani, sio sawa. Positions for what positions? Sasa mimi muuza kipodozi. Mtu mwingine ni nani? Wewe jaji fulani fulani atahubiri leo, kwenda jaji ahubiri kanisani, kwa nini umtaje cheo chake? Si umtaje tu ni kama ni Mkristo fulani, kwa nini umtaje cheo? Kwa hiyo kama sio jaji, kama sio mkurugenzi wa makampuni, magari ni vyombo vya moto tu. Somebody should hire a PR. I'm sorry to say this, but that woman should hire a PR. Sitaki kutaja majina lakini mnanielewa. How can you say, I have so many cars until naogopa serikali? My dear, hire a PR to control you what you talk in the social media, because the prediction from people is different. You might have money, yes, but you don't know what you talk in front of people. Pesa sio kila kitu. Wewe unaweza ukawa una pesa, tunakubali. Tunakubali. Umetuzidi sana, tunakubali. Sio wengine tu ni watu ambao tu vichenga unga chenga unga, yani tunaunga unga, chenga unga chenga unga ndio tunapata hela kamili. Ndio shughuli yetu. Ndio shughuli yetu kwenye maisha. Tupate kipodozi hiki, wakala huyu nini nini tusogeze. They need a PR. When you are a big person to the platform, you need a PR. Tena platform ya watu, tena watu wanaoabudu, you need a PR. Public relation manager ambaye atakwambia what to talk, what to say in front of people. Do's and don't. Do's and don't. Watu wangu wanaangamia kukosa maarifa. Of course. Of course. Alafu kiburi cha wai na kiburi cha pesa kisitufanye nini? Jamani, sikiza, kuna watu ambao washakuwa rich people ambao hawajui. Hawajui kama kesho wanaweza kufulia, wamefora.
Kwa ajili ya viburi, wamefall kwa sababu ya madharau, wamefall. I don't call, siiti yeye fall mpate mchungaji. Kwanza ni pastor ambaye namheshimu, ni pastor ambaye nasikiza sana maneno yake, mahubiri yake. Ni pastor ana kibali mbele ya Mwenyezi Mungu. Kibali kisitutoe nje ya mstari, kibali kisituone kwamba we are better more than others, kibali kisitufanye kwamba wewe ni msafi wa roho. No way. Pata pesa tujue tabia yako 100%. 100%. Biblia inasema yaacheni magugu na ngano. Bwana shamba akija wewe ni nani? Bwana shamba akija atayatapanya. Wewe ni nani ambaye unakuja kuyatapanya kabla ya bwana shamba? Wewe ni Mungu? Wewe ni kama sisi. Wewe mwenyewe una dhambi zako. Wewe mwenyewe una dhambi zako. Sikizeni niwaambie watu wa Mungu, haimaanishi ukiwa mchungaji kwamba hana dhambi. Ni uongo. Ni uongo. Nawaambieni ukweli. Wachungaji na wenyewe wana dhambi zao. Watu wanaambia sadaka ya kujimaliza, sadaka ya kujimaliza. Watu wanatoa sadaka wakimaliza hapa hawana hata nauli. Sadaka za kujimaliza, sadaka za kujimaliza. Hivi kweli mtu unawezaje kujimaliza hadi ukakosa chakula, chakula, chakula? If it's not a mind game, what is it now? Sadaka ya kujimaliza, ujimalize ukose hata hela ya kununua mzigo wa kipodozi. Mtaniangalia hapa mdau nisipokuwa na bando. Guys, nimesema nifanye short list. Nisiongee sana. Nitoe point tu za maana. Kwamba hivi we are all good Christian before the world. Sawa, before the God. Tunamwamini Mungu, tunampenda Mungu. Sawa, tuheshimu Mungu. Tusiheshimu mali. Kama wewe ni good Christian, unajua kabisa hapa duniani ni njiani tunapita, kwamba Mungu anatuandalia makao mengine. Kama wewe ni mchungaji, mchungaji huwezi ukaongea proudly, I have a machine. I have a machine. I don't drive car. So what? Hiyo inatufundisha nini kwenye maneno ya Mungu? Hiyo inatufundisha nini kwenye maneno ya Mungu? Wewe una machines, hauna inatufundisha nini kwenye neno la Mungu sisi ambao tumekuja kujifunza? Na sisi hao hao ndio tunaendesha hizo nini? Hiyo inatufundisha nini ukiambiwa wewe una magari mengi sana mpaka unaogopa serikali? Unatufundisha nini sisi? We are here to learn. We are not here to hear your bragging about what you have, bragging about sijui utajiri wako, bragging about who you are. Hatujui sisi, hatuhitaji kujua. Alafu mchungaji unajibujibu nini? Mchungaji mkubwa una wafuasi kibao, unajibujibu nini? Ndio unakuja kutupambanisha na sisi sasa ambao tunaweza kujibizana. Maana wewe ni mchungaji mkubwa, you drive a machine. Your level of education is a top tie. Unatujibu nini sasa sisi kajambarani? Maana si watoto wa mbwa. Yaani jibu ni kujibu. Sisi watoto wa mbwa. Sio, unanielewa? Watu tumesoma huko nini Ukawe Uswahilini. Level for education Kayumba. Level for education Kayumba, what do you think? Okay? Nini tunachokipanda ni nini unajua? Tunachokipanda ni nini? Tunachokipanda ni nini huu? Toyota, not machines as you do. Dadeki. Bumper side to side tunakujibu sisi watoto wa Kayumba sisi hapa sisi. Watoto wa kiuni yani tunakujibu. Come on man, if you really top tie, deal with your top tie. Leave us sisi Kayumbas. Wauni wakawe huko. Mfano mimi nimekulia hapo kwa Uswahilini kati hapo kwa amani. Wauni ambao tumekuwa tu just tumeingia kwenye imani, tunamwamini Mungu, tunasali. Afu we humble ourselves before the Lord. Come on. Dadeki. Wauni afu tumeshamrudia Mungu. Afu Mungu ametukubali. Lakini hatuna nyingi, tuna viduchu. Afu vinashtua fulani Vitu, unajua viduchu vya watoto wa Kiswahili vinashtua gaga hivyo. Unajua leo I've been cried. Ni siku ya baba yangu. Ametimiza mwaka mmoja toka amefariki. Hebu niwaache niendelee to grieve. Sababu sasa mtacheka. Sababu sasa mtacheka. Watoto wa kiuni sisi ni unpredictable. Ninyo Royal Kitchen afu wine ninayo.
Nishtue kidogo nini? Watoto wa kiuni ndo zetu masela. Sijui unaelewa. You are level and nani iko nini nini, lakini oya nini? Oya pastor umetokea Molo, sio watoto wa Dar. Kitambo. Kwani pastor una Christmas ngapi mjini? Pastor una Christmas ngapi mjini? Yani makontawa tukuweke sawa, afu tunaomba. Pastor una Christmas ngapi mjini hapa? Una Christmas ngapi? Inaonekana Christmas ni tatizo. Yaani miaka fulani ya mji haujaizoea. Makontawa Christmas ngapi? Kama 37 hivi. 37. Oi! Oi! Watoto wa mji hao. Wewe umetoka nini? Bwana, ule mji kasoro bahari, unajua hauna bahari, watu hawajadiba. Unajua kudiba baharini? Kuna tuaga nini? Mawenge fulani hivi ukidibadiba baharini, ukiogelea ogelea, ukiogelea ogelea, ukiogelea ogelea pale baharini unatoa toa nuksi. Watu tumediba hapo Kawe Beach hapo, Kawe Beach hapo. Hapo kwa mzee Mwaipungu. Hapa kwa JK kajengewa na Magufuli na nyumba sijui nini ile Magufuli akampa rais nyumba ya JK. Pembeni Kawe Club. Watu tumediba pale kwenye samaki kwa mzee Mwaipungu. Sasa watu tumediba, tuna Krismasi 37. Afu mimi sasa ukiniambia kuhusu kanisa ndio nilitakiwa niwe mchungaji. Mimi nilikuwa naenda kanisani kila siku nikitoka shule. Kila siku naenda kanisani. Ushakuona mtu anaenda kanisani kila siku? Ndio mimi Resty Bura. Kila siku mnavyoona na huku nini nasali haijatokea barabarani. Yaani mimi waga nasali tu toka mdogo. Kila siku naenda kanisani, nikitoka shule kanisani, nikitoka shule kanisani, nikitoka shule kanisani. Sasa nini Christmas ngapi baba pastor? Jamani mimi niwaache. For the love of God nawapenda sana. Don't take it negative. And what I want you guys to know, namkubali sana huyu pastor. Ila sasa tukitoka nje ya mstari, sikizeni kwa makini jamani, sije kuwa pakulala pia hamna. Eti tukadange ndo tupate gas. Ala ala. Nikitoka nje ya mstari mnisamehe. Mimi ni mtu wa Mungu. I'm a woman of God totally. Not by Instagram, not by just seeing me in Instagram. Mimi ni mwanamke nampenda Mungu long time. Kwa kweli tuwaombee wachungaji wetu, nadhani kuna muda nao wanakosa sababu wao ni wanadamu. Mimi nitawaambia siri moja. Kuna mchungaji mmoja ni rafiki yangu. Rest ya maneno, ipo siku utajutia, mark my words, Mungu hazihakiwi. Ali pipi nimemziaki Mungu mimi. Understanding ni tofauti, hujui kusummarize vitu. Mimi siwezi kumziaki Mungu. Kwanza mimi ni mwanamke wa Mungu. I am a woman of God. Sasa sijui namziaki Mungu kwa jina gani? Kwamba watu wakisema kwamba mna level understanding gani, na mimi ambaye naongea ukweli hapa, eti mimi ndio namziaki Mungu, siwezi. Mimi Mungu ni mziaki, si nitakufa? Hawa wameingia watu wake. Watu wake wameingia. Sijui David Cleopatra. Ila naambieni kitu kimoja, katika siku zote, remove. Katika siku zote muombe Mungu akupe hekima ya Mfalme Suleiman. Hekima ya Mfalme Suleiman. Jamani, huyu ananiuliza, namfuatilia Mwakasege sana, Eliakim Mwakasege ni mwalimu, namfuatilia sana. Ili swali umeniuliza mara 7. Mwakasege. Mwakasege. Mimi ni MKKT, nitataje kumjua Mwakasege? Eti mimi ni MKKT, nitataje kumjua Mwakasege? Jamani, Resty unamfuatilia Mwakasege? Anauliza tena. Resty unamfuatilia Mwakasege? Yeah. Kingine watu kama wanasema eti tuongee kuhusu manabii wa uongo. Mimi siongei. Mimi napenda sana kuwaheshimu watumishi wa Mungu. Ninachosema ni hivi, watumishi wa Mungu muwe na busara. Cha kwanza. Cha pili, you should humble yourself before the Lord. Sawa? Yaani mkiwa kwenye madhabahu msitutetemeshe. Mkiwa kwenye madhabahu msituchambe. Mkiwa kwenye madhabahu msituchukulie poa. Madhabahu ni matakatifu. Madhabahu yanamhitaji mchungaji awe humble.
Au nakosea? Eh? Hasa wachungaji wetu sasa hivi wanatuchamba kwamba tuwezi kujilinganisha nao, kwamba wao wana matajiri. Ngozi ya mkeo haina nuru, uso umejaa machunizi, apewe seti ya La Vista. Makrita, Makrita. Hey. Unasema umesema story ya rafiki yako ya mchungaji. Rafiki yangu mchungaji alilogwa. Sawa, alilogwa. Ushawahi kusikia mchungaji amelogwa? Hawezi kuongea hicho kitu. Kesho akimjibu Resty ataharibu zaidi. Oh, nitajibiwa wewe. Unafanya masiala. Alilogwa. Unajua kilichotokea? Alienda kuombewa. Alifunga. Alifanya, haikuchomoka. Kuna uchawi alipigwa huo. Wakumtoa kwenye mstari na rere. Rafiki yangu mchungaji. Kwa hiyo endeleeni kwamba kusema ni baba mchungaji, halo niombee. Halo. Halo baba mchungaji. Halo. Naomba uniombee. Halo. Halo. Wewe unashindwa kujiombea? Wewe unashindwa kujiombea kwenye maisha yako. Mama, mama nimezidiwa na mapenzi. Mwanamume anataka anioe. Niombee mama. Niombee mama. Sikatai kama wachungaji wanaomba. Lakini na wenyewe wanapigwa. Shetani ni mkali na yeye kuna muda anataka kufanya distraction. Haya, nimeshakuombea, tuma na sadaka. Unataka mama, gesi imeniishia. Gesi imeniishia mama. Sina, niombee gesi. Katika jina la Yesu, gesi ijaze hapo. Okay. Gesi ijaze hapo. Gesi zijaze hapo. You can cook now. You can cook now, my daughter. You can cook now, my daughter. God damn it. God damn it. Bwana sinema, bwana sinema la Nigeria. Kuna deki. Au inaitwaje ile sinema ile movie ya nini ile? Escape from Sobibor hiyo. Au Prison Break. Da, kweli akili nywele. Bwana, hata usipokuwa kontawa, hivi vitu unashindwa kuvidefine. Yaani hata usipokuwa kontawa. Oi. Sasa bwana mama, unajua yule mwanamume alizaa na mtu nini nini, kwa hiyo yaani mimi nataka nirudia nioe. Tutoe tuombe mwanangu, funga macho tuombe. Baba, katika jina la Yesu, yule mwanamume arudi mikononi kwa Skola na amoe Skola, wapate mali nyingi, waweze kusimama, wazae watoto wako, wang'ae na kutakata, wasimame katika imani, katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, Skola, Skola akawe kichwa na sio mkia. Skola akasimame, akasimame kama mwanamke Bwana, kama walivyosimama wanawake wa Kiebrania Bwana. Basi Bwana usimwache binti huyu, katika jina la Yesu. Skola, pokea, pokea Yesu, pokea. Bwana Yesu amesema utafanikiwa na utaweka ile pesa kwenye ile mpesa. Ile mpesa ni 07 ngapi ngapi? Nani? Anastasia John. Skola, Bwana amesema wewe ni kweli ni mtu wake na utafanikiwa katika imani yako. Endelea kumtumikia Mungu kila wakati na Mungu hatakuacha kamwe. Hallelujah. Hallelujah. Receive it in the name of Jesus Christ. Amen. Amen to the Lord. Okay? Na kuachia mstari wa Biblia, Zaburi 23 inasema, sure goodness and mercy shall follow you in the days of my life, and I shall dwell in the house of the Lord forever and ever. Amen. Amen. Pokea. Amen kubwa. Amen kubwa. Oi. Hata usipokuwa kontawa, hata usipokuwa kontawa uelewi mipango ya mji. Oi. Acheni masiara bwana. Acheni masiara kidogo. Hivi I want to ask, najua kuna watu mtanichamba hapa. I want to ask, umeshawahi kuangalia documentary ya TB Joshua? Umeshawahi kuangalia? Naomba ambao mmeangalia mnijibu hapa kwenye comment. Mmeshawahi kuangalia documentary ya TB Joshua?
Wanasema waongo, waongo, waongo. TB Joshua is a man of God. Ali nini? Alijenga kanisa, sio kitu gani gani. Ah, YouTube wamemfutia, wame nini. Mmeshawahi kuangalia documentary ya TB Joshua? Na kwa mkajua kwa nini? Nimegundua watu hawalali jamani. Na mkagundua kwa nini kwamba Resty umeweza, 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 tulia. Mkagundua kwa nini video zake za zimefutwa YouTube. Mbona mjibu? Tatizo lenu hamjibu, mnapaparuka. Mnasikiza point, hamsikizi point. Ankalale, maana na watoto wadogo mimi. Leo nimenikwaza, sioni glasi ya wine. Subiri tuongee point, watasema nimeelewa. Oh, uelewi wa watu. Malkia Neema, very bad documentary, asante. Malizia tunakaa mbali. Subiri, ni kama wewe umechoka si ukalale. Mmeshawahi kusikia documentary ya TB Joshua? Nataka watu watano mnijibu. Tulale wapi na haya madeni rest Marcelo. Marcelo Arts and Deco. Okay. Inaonekana hamjui. Inaonekana hamjui vitu vingi. Naombeni mkatafute documentary ya TB Joshua. Muisikilize. Muitafakari. Mtaogopa sana mambo ya watumishi. Mtaogopa. Mtaogopa sana. Okay, nizime tena comment labda ndo niwaelezee. Labda nizime comment. Mimi nilisikiliza ile documentary. Yes, nimeshaiangalia. TB Joshua kutokana na ile documentary anaonekana kuwa mtumishi wa Mungu. Ngoja nizime. Inaonekana kuwa mtumishi wa Mungu kutokana na documentary. Alifanya mambo mengi sana mabaya ndani ya utumishi wake. Waliojua watu wake wa karibu.